Matukio Live TV habari.
Mimi niwapongeze sana Wami Ruvu kwa uamuzi wa kuwa na kitalu cha miche ya miti, tena miti ambayo inahifadhi mazingira. Ningekuta hapa mna cypress ningepata shida kidogo. Ningekuta hapa mna na miche ambayo badala ya kuhifadhi maji na fyonza maji, ningesema lo, sasa hii mambo magumu. Lakini mmeniambia toka pale mpaka mwisho miti ambayo mmeiweka ni ile ambayo inahifadhi mazingira na kutunza maji. Hongereni sana. Umetupitisha vizuri sana kwenye taarifa yako na ukasema changamoto tulionayo sasa hivi ni uharibifu wa mazingira, na kwa kweli uharibifu wa mazingira ni mkubwa sana. Tukiacha mazingira haya yaendelee kwa miaka 15 ijayo, hali itakuwa mbaya sana. Umetoa rekodi kwamba kuna vipindi mvua ina maji yanakuwa mengi, na vipindi maji yanakuwa ya wastani, na kuna kipindi maji yanakuwa machache. Lakini vipindi vya maji kuwa mengi, hata ukivimonita vizuri unaona vinapungua muda wake. Na kwa hiyo tunaongezeka na muda unaongezeka kwenye hivi vipindi viwili vya maji ya wastani na maji machache. Na hiyo ni alamu inayotupa wajibu kwamba tuna wajibu wa kufanya zaidi ya kawaida. Ni lazima tuweke nguvu kwa dhati ya mioyo yetu. Tuamue kwa dhati kwamba tunataka kusaidia nchi yetu, sio tu kwa sababu ni profession, lakini kutoka moyoni mwetu kwamba tunadhamiria tufanye kitu cha tofauti. Nimepata bahati ya kuongoza Dar es Salaam kwenye moja ya wilaya. Changamoto kubwa tulionayo ni mito. Mito imekuwa ni vita, imekuwa na changamoto kubwa, na uharibifu kwenye mito umekuwa mkubwa sana. Sasa matokeo yake ni kwamba uhakika wa makazi ya wananchi wanaoishi karibu na mito yamekuwa ya mashaka. Sababu mvua ikinyesha nyingi, mto una uwezo kuhama kwenda sehemu nyingine, si kwa sababu ya jambo lingine, ni kwa sababu hatujahifadhi kingo za mito yetu, hatuna miti ya kutosha. Matokeo yake, na hata kama ipo, tumeruhusu shughuli za kibinadamu nyingi. Kwa hiyo matokeo yake uwezo wa ile mito kuwa na tija na kuondosha madhara kwa wananchi inakuwa ndogo. Lakini tumeenda huku kwingine tunakopita, kuna mito ya historia ambayo imekuwa ikitiririsha maji mwaka mzima, lakini sasa hivi tumeanza kupata shida ya kipindi fulani mito ile kukauka, na sababu ni uharibifu tu. Tuna sheria nzuri sana, lakini mara nyingine baadhi yetu huko hawataki kuzisimamia. Wito wangu kwenu, na kwa jambo zuri ambalo mmelionyesha na mmeonyesha dhamira yake kulitekeleza, wekeni mguu, wekeni kasi. Hii ndio heshima ya uwepo wenu, ili watu waseme kulikuwa na watu wa bonde, kuna kipindi alipita huyu akapita huyu. Maana yake kipindi chako lazima kiwe tofauti na cha mwingine. Nimesikia wafanyakazi wenzao wanasema mmasi adumu milele. Sasa ili udumu milele ni kuacha alama, ni kuweka alama, tengeneza mazingira ya kuweka alama. Na alama pekee ni kuwa na sehemu, wala una kila kitu. Chagua sehemu ambayo ukisimamia watu watajua hapa kuna mtu anasimamia. Na Watanzania ni mabingwa wa kujaribu. Wakikujaribu mara ya kwanza wakakuona umesimama, mara ya pili, mara ya tatu huwaoni tena. Ndio kawaida yao. Kwa hiyo usihangaike na wanaotaka kujaribu kukiuka, we simama. Pandeni miti, isimamieni, hakikisha mnatengeneza utaratibu wa kuwa na vikundi uhifadhi. Tukiwa na vikundi uhifadhi kwenye maeneo mbalimbali ambavyo vinatokana na wananchi wenyewe, na hamna mtu ambao hauna mtu aliyo karibu. Ukimuonyesha kwamba sikiliza, si unaona madhara mto ukihama, nenda muonyeshe. Siku hizi teknolojia imeturuhusu kuona mambo yanayotokana na madhara duniani sehemu yoyote. Tengenezeni taarifa za kina za madhara kwenye maeneo mengine. Wapitishieni watu wa pembezoni na mto, waambie bwana, wewe sikiliza, huko mita 100, lakini mto unaweza ukakufuata hapa ulipo, hata kama uko urefu wa mita 100 juu.
Mto ukichimba chini wewe utakaa juu? Hapana. Madhara yoyote yanayotokana na mto wewe yatakukuta moja kwa moja.
Tukishirikiana na jamii, hasa nitumie fursa hii kumpongeza mkuu wetu wa mkoa kwa kuonyesha nia thabiti, kwa sababu mto Ruvu ndio huu mnayoona hapa, ambao maji yake yanaanza kwenye safu za mlima Uluguru. Haya maji yanatiririka mpaka yanaingia Kibaha, mwisho wa siku yanaingia baharini. Huu mto mnayoona hapa ni mto Wami, umeanzia kwenye safu za milima Chenene eneo la Dodoma. Kwa hiyo imekuwa ikiunganisha maji kwenye vijito vidogo vidogo, na mwisho wa siku haya maji yanaingia Saadani, mwisho wa siku yanaingia baharini. Katika mto Wami kuna wawekezaji wengi. Kuna Bagamoyo Sugar, kuna Mkulazi, kuna Mtibwa, kuna Uwawakuda na skimu mbalimbali ambazo zinaonyesha chachu ya upatikanaji wa chakula, pia maeneo ya uwekezaji ambayo yanaonyesha kwamba tuna uwezo wa kupata na kuzalisha sukari za kutosha. Ndugu Katibu Mkuu, eneo hili la hapa chini linaonyesha kabisa jinsi bwawa la Kidunda litakavyoonekana baada ya kuzibwa eneo hili hapa, eneo la Mkulazi, eneo la Kidunda. Maji ilikishazibwa hili tuta, eneo hili lote litajaa maji ambazo tutakuwa na lita za ujazo milioni 217. Haya maji hata kama tusipopata mvua miaka miwili hatutakuwa na tatizo kabisa. Hili ndio suluhisho la kudumu ambalo Chama cha Mapinduzi kimeamua kutekeleza sasa kwa kupitia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Baada ya hapo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kuna hii ramani ambayo inaonyesha matumizi mbalimbali. Ukiona mtu leo anatumia maji na anawekeza kiufanisi, tumempa taarifa za kutosha kwamba uwekezaji wako wa fedha utarudisha na serikali itapata pato. Kwa hiyo kwa kupitia maeneo mbalimbali tumekuwa na jitihada za kuhakikisha kwamba hii mito inatunzwa. Eneo hili hapa ni eneo la Kilosa, linaonyesha kabisa linafaa kwa ajili ya kilimo. Kuna eneo hili hapa la Uwamvu ambako ni skimu za umwagiliaji ambazo zinaendeshwa na serikali inayosimamiwa na Chama Mapinduzi. Kuna hili eneo ambalo ni Azam Estate ambalo nalo limewekeza kwa ajili ya kilimo cha miwa pamoja na eneo la Mtibwa. Mbali na hivyo, ifahamike kwamba mabadiliko ya tabia nchi yamekuwa yakileta athari mbalimbali. Hizi athari zimekuwa zikitupa wakati mgumu, hasa kuwapa taarifa halisi wawekezaji ili waweze kuwekeza kwa ajili ya kupata faida na serikali iweze kupata kipato. Kwa kuona hilo kama serikali na kwa kutimiza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tumedesign maeneo 10 ambayo yanafaa kwa ajili ya kuvunia maji.